Kurithi. Bwana Yesu asifiwe. Ninazo shukrani pia ninapowaona wapendwa ambao tuko tayari kunenewa na Mungu msimu huu ambao tulisema ni msimu na wiki ambao tunakumbuka kushuka kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ni siku ya 55 baada ya Yesu kufufuka. Praise the Lord. In remembrance of the resurrection of Jesus. Na nikawaambia katika siku ya 50 Roho Mtakatifu akashuka. Na kwa hivyo katika wiki hii ambayo tunakumbuka ama kumbukumbu ya Roho Mtakatifu kushuka juu yetu, ninashukuru Bwana wakati naona wapendwa wa hapa Gilgil, naona watu wa Jerusalem kule na wengine ambao tuko hapa kwa sababu ya kupokea na kusikiza neno la Mungu na hasa mawasia yake ambao anatunenea wakati kama huu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ujumbe wa Mungu ambao wanataka tukausikie msimu huu wakati kama huu, kwa sababu kuna jambo ambalo Mungu pengine ametutazama na akaona ya kwamba kuna jambo ambalo hatujasikia. Na niliwaambia mimi nimetumwa nikaweza kupiga mbiu, nimetumwa nikaweza kutoa sauti na nikalete ujumbe ambao Mungu anaunena kwetu wakati kama huu. Nimetumwa nikaweza kupuliza tarumbeta, ndiposa kila mtu mahali alipo, walio hapa ndani na pia watazamaji wetu, washirika wetu wa online ambao wako manyumbani na mahali walipo, wakasikie mawasia ya Mungu ambao ananena na kanisa lake wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimekuwa nikijaribu kuwaza na pia kunena na Mungu na kumuuliza ujumbe ambao ananena kwa kanisa letu la Gilgil wakati huu na kwa parokia yetu kwa ujumla, anapotuhimiza ya kwamba ni wakati wetu wa kupanua mahali petu pa hema, Mungu amekuwa akinihimiza ya kwamba ndio watu wangu wako tayari kupanua mahali pa hema, ujumbe wanausikia, lakini nina shida na wapendwa wa Gilgil. That is what God is saying. Kwa sababu jana ujumbe ulikuwa tumrudie Bwana. Leo Bwana bado anasema tumrudie. Maana Bwana anasema ya kwamba tunasikia kwa sikio moja linatokea kwa sikio lingine. Praise the Lord. I thought he would give me another message today. Lakini Mungu bado ananihimiza, ambia wapendwa wa Gilgil tumrudie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kupuliza kipenga, baada ya kukusanya kusanyiko jinsi tulivyo, baada ya kukusanyika wazee kwa vijana, watoto na wote ambao pia wako katika ndoa, walioingia wa juzi juzi, Bwana alipotuambia ya kwamba bwana harusi atoke katika chumba chake, naye bibi harusi atoke katika hema yake, bado Mungu anasema hawajasikia. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema nizidi kuambia ya kwamba tubuni na mkatoka katika dhambi zenu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajaribu kuja na kudwell ndani yetu, lakini anakuta watu ambao wamejitia najisi. Na diposa hata neno letu siku ya leo, kama jinsi ambavyo jana tuliona Mungu akinena kupitia Yoeli, bado Mungu anena kutumia Yeremia na ujumbe ni ule ule. Ule wa jana Mungu alikuwa ananenea watu wa Yuda. Leo Mungu ananenea Israeli na ananenea dada yake mkaidi ambao anaitwa Yuda. Yuda aliambiwa jana hakusikia. Kumbe hata dada yake ambaye anaitwa Israeli ndiye mbaya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika somo ambalo tumesomewa Yeremia 3 kuanzia mstari wake wa 6 hadi wa 14, tunaona mwito wa kutubu, mwito wa kumrudia Mungu, mwito mtakatifu wa kutuambia ni wakati wetu wa kurudi katika maisha ya utakatifu, tukiwa waume, tukiwa wake, tukiwa vijana, tukiwa wazee. Mungu anatuita na mwito mtakatifu wa kumlegea na kuishi katika maisha ya utakatifu, maisha yasiyo na dhambi. Maana Mungu akituangalia katika mawazo yetu tumejawa na unafiki. Mungu akituangalia katika mawazo yetu na katika mioyo yetu tumejawa na unajisi wa aina nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ameniambia, mtumishi wangu, unapoenenda pale ndugatheke nao mere uria ndagutuma. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Biblia inasema katika mstari wa 6, the Lord said also to me in the days of Josiah the king, have you seen what backsliding Israel has done? Je, umeona mambo ambayo Mtu ambaye anaitwa Israeli, mtu ambaye ameghairi, mtu ambaye amerudi nyuma, because somebody who has backslidden at some point he or she knew the truth. Alikuwa mtu wa ufalme lakini ameweza kurudi nyuma. Na kwa hivyo Mungu akauliza Yeremia, je, umeona huyo mtoto wangu? Have you seen Israel, what he has done? The backsliding Israel. Mtu ambaye alikuwa anajua njia lakini akaweza kutokomea. Biblia inasema hivi, she has gone up on every high mountain. Amepanda katika milima yote iliyopanuka sana, milima iliyopanda juu sana, huko ndio Israeli ameweza kuenda. Na Biblia pia inasema ya kwamba akaenda chini ya kila mti ulio na matawi mabichi, na huko akaweza kutenda dhambi, akaweza kufanya uzinzi chini ya miti na juu ya milima. Bwana Yesu asifiwe. Ameenda mahali ambapo kumeinuka ndiposa akaweza kuonekana, kwa sababu hajali, hana aibu, hataki kujua watu watasema nini, kwa sababu ndani yake hana utu, ndani yake Roho Mtakatifu ameweza kutoka, na kwa hivyo hana aibu akipanda juu ya milima na chini ya miti pia, na huku anafanya uzinzi. That is what God is saying. Hivyo ndivyo Mungu anaambia mtumishi wake Yeremia akimuuliza, je, umeona huyo mtu wangu, huyo Israeli ambao anaitanishwa na mimi, maovu ambao anayatenda? Na hivyo ndivyo Mungu amenituma kwa wapendwa wa Gilgil, na ananiuliza, je, umeyaona maovu ambao yako miongoni mwa wapendwa ambao nimekupa ukaweza kuwaongoza? Maovu ambao wapendwa walio ndani ya kanisa, wapendwa ambao wale watu wa nje wanatuona tukiingia katika hekalu, wanatuona tukielekea katika shirika zetu, wanatusikia na sauti ambazo tunasifu nazo, lakini Mungu anasema hao watu, je, umeona yale mambo ambao wanafanya? The backsliding Gilgil Church. Praise the Lord. Uguo niguo Mwathani aroiga. The backsliding Gilgil Church. Je, umeona yale mambo ambayo yako miongoni mwao? Bwana Yesu asifiwe. And I said, after she had done all these things, return to me. Nimejaribu kuambia kanisa la Gilgil. Mungu anasema hivyo. Nimejaribu kuambia hao watu. Nimewatumia watumishi ambao wamekuja na kuwalisha katika miaka iliyopita, miezi iliyopita, hata wiki iliyopita, nikiwaambia kwamba nirudieni, return to me, lakini hawakusikia. But she did not return. And her treacherous sister Judah saw it. Huyo dada yake ambao kwa Kiswahili aliambiwa aje? Mwinjilisti wetu, verse 2. And I said, after she has done all these things, return to me. But she did not. And her treacherous sister Judah saw it. Hilo jina treacherous ndio nataka kusikia. Hiana. Yuda mwenye hiana, mcheshi, mtu ambaye hako tayari kusikia, aliona. Then I saw that for all the causes for which backsliding Israel has committed adultery, I have put her away and given her a certificate of divorce. Bwana Yesu asifiwe. Imagine that is what God is saying. Ya kwamba huyo mtu ambao nakutuma kwake ambaye anaitwa Israeli, huyo mtu ambao ninakutuma kwake mchungaji, huyo mtu ambao nimekutuma kwake kanisa letu la Gilgil, parokia yake yetu ya Gilgil, Mungu ameshapeana hati ya ama cheti cha talaka. God has given us divorce certificate. We are no longer together with God. Tukitembea kwa barabara tunaonekana mume na mke. That is in quotes. Watu ambao wanaonekana wako na uhusiano mzuri na Mungu, lakini Mungu ananena na kusema ya kwamba hao watu nimewapea hati ama cheti cha talaka, hatuko pamoja mara tena. Tumeenda hiyo process yote kotini, tumeenda kwa registrar na imethibitishwa na ikahakikishwa ya kwamba Uisraeli na Mungu hawako pamoja. Israeli ako na cheti chake cha talaka na Mungu ako na kopi yake. That is what God is telling Jeremiah. That is what God is saying to us today, ya kwamba miongoni mwetu ama katikati yetu na Mungu kuna cheti, kuna kuachana.
Hatuwezi kukaa pamoja kwa sababu ya dhambi zetu tunazozifanyia kwa milima na pia ambazo tunafanyia chini ya miti. Mahali ambapo tunaonekana kwa milima na mahali ambapo tumejificha chini ya miti. Mahali ambapo tutaenda katika vilabu, tuko hapa na Mungu anasema na anajua kwamba kunao tunasema ni Wakristo lakini haiwezi kumwagwa tukiwa kuri andu me guku, na niguo Mwathani aroiga ndĩngĩitwo ngĩonaga, ndinyuaga no ndĩngĩitwo ngĩkaga atĩa. Na tuko kanisani, Mungu ananena na sisi ya kwamba kuna cheti cha taraka kati yetu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na yet huyo dada yake Yuda haogopi, lakini hata yeye alizidi katika kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa letu la Gilgil, congregation yetu ya Gilgil, Mungu anatuona, na wakati anapojaribu kutuambia tumrudie, hata wakati bado kuna cheti cha taraka kati yetu na yeye, dada yetu Jerusalem ameona, lakini hata yeye ameghairi na amekataa. Jerusalem tuko. Bwana Yesu asifiwe. Kel dathire ku. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana Kuria wako hapa. Biblia inasema hata dada yake Jerusalem aliona, alisikia, lakini haikumjalisha. Hata dada yetu Macedonia ameona, amesikia, lakini amezidi katika uzinzi kama dada yake Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Hata dada yetu Moridat ameona, amesikia, lakini amezidi katika uzinzi. Hata dada yetu Neema, dada yetu Imani, dada yetu Kikope, dada yetu kule Kiboko, na dada yetu pia kule Sogonoi, Thogonoi. Bwana Yesu anasema hata wao wamesikia, wameona, lakini hawadiriki. Bwana Yesu asifiwe. Hata dada yetu na hajasazwa. Dada yetu kule mbali kidogo kule tunaita Jaika, hata hajasazwa, ameona, amesikia, lakini ameingia katika uzinzi. Hata Dhome wako ndani, na elda wetu walikuwa hapa jana. Hata huko Eburu bado tuko ndani. Kwa hivyo ujumbe unatujia unapokuja kwa Gilgil, hata dada yetu Yuda bado hajasazwa. Na Biblia inasema ya kwamba hata uzinzi wa Yuda ulikuwa umezidi ule wa Israeli. Hata uzinzi wako umezidi wa yule mwingine. Hata utendaji dhambi wako bado umezidi yule mwingine. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata sasa Bwana anasema nirudieni kwa moyo yenu. Praise the Lord. Mstari huo wa 12. Go and proclaim these words towards the north and say, Mungu amenituma, enenda katika ushirika wetu, katika ibada ya uvuvio, katika ibada ya revival siku ya leo na usiku wa leo, enda na uambie the backsliding Israel and Judah, return back to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema mrudieni parokia ya Gilgil. Mimi hata siwajui sana, no hindi ndiramumenya, no Mwathani aroiga ona ukimamenyaga gatagatĩ-inĩ kao twina certificate ya divorce. Niĩ na andũ acio a Girigiri twina certificate ya divorce. Na maandĩko nĩ maratwĩraga, ama neno lilitunenea jana, na Mungu akatuambia ya kwamba yeye ni mwepesi wa hasira. Mungu huyu amejawa na neema na amejawa na rehema. Hata kama dhambi zetu ni nyekundu kiasi gani, hata kama ni nyeusi namna gani, bado Mungu wetu ako tayari kutusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tumezini na tukaweza kutenda dhambi juu ya milima, chini ya miti, katika miji, mitaani, katika vyumba na nje, Mungu anasema ya kwamba bado ako na huruma nyingi ndani ya maisha yetu. Na Bwana anasema ya kwamba napenda wale wanipendao. Napenda wale wanipendao, asema Bwana. Watakaonipenda na kuzitubu dhambi zao, hao ninawapenda, nitawasamehe na tutasafiri tena.
Bwana Yesu asifiwe. I will not cause my anger to fall on you, for I am merciful. The words of yesterday. Bado Mungu anasema kupitia mtumishi wake Yeremia, huo ni mstari wa 12 ukimalizia pale, ya kwamba I will not cause my anger to fall on you, kwa sababu alisema he is slow in anger, yeye ni mwepesi wa hasira. For I am merciful. Jana alisema mimi ni mwingi wa rehema, mimi ni mwingi wa huruma. For thus says the Lord, I will not remain angry forever. Sitabaki na hasira juu yenu milele. The goodness with our God, if we hear him, if we listen him carefully, and we are able and ready to repent and come back to him, our God will not remain angry forever. He is ready to forgive us. Bwana Yesu asifiwe. Wana Israeli, taifa la Israeli, kwa sababu ni sisi Mungu ananenea, na dada yetu Yuda, kama tutakubali kumrudia Mungu, kama tutakubali kubadilisha njia zetu, kama tutakubali kutoka katika uzinifu wa maisha yetu, kama tutakubali kurudi mahali pake patakatifu, mwambia Bwana narudi, Bwana ataweza kutusamehe na kuanza safari na sisi tena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anauliza ni nani atakayesema kama mwana mpotevu ambaye alisema ya kwamba ninajua kwa baba yangu kuna utere wa chakula, hata kuna mabaki mengi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukaweza kurudi kwa baba yako na utakuta our God is ever gracious, na mikono yake ameweza kutupanulia. Praise the Lord. Hallelujah. Unajua ile aibu ambayo tunaweka Mungu wetu. Kila wakati ametunyoshea mkono wa rehema, mkono wa kutuvuta upande wake. But as you come, instead of you coming to the embrace of God, unakuja ukipita and you leave God like that. Mwathani atwambarĩrie moko maitũ, atwambarĩrie moko make nĩgetha atũnyite na atũcokere wega-inĩ wake. No tuoka rĩ, tũgoka tũgĩthiaga mĩena, tũgatiga Ngai aikarĩte ũguo ahingũrĩte moko. Mwathani aroiga moko make nĩ mahingũre, ũkai mwamũkĩre kũhonokio kwanyu, ũkai mwamũkĩre tha cia Ngai, na Ngai ũcio ũrĩ hinya nĩ ekũmwĩka wega. Ni nani huyo ambao ataimba wimbo kama mtoto mwana huyu ambao ni mpotevu ambao alisema nimepotelea mbali lakini sasa narudi. Praise the Lord. Nimepoteza miaka mingi, sasa narudi. Ama nimeanza mahali inamalizianga. Bwana Yesu asifiwe. Nimepoteza miaka mingi, nimepotelea katika dhambi, lakini sasa narudi, narudi, narudi kutoka mbali. Bwana hamujui, sasa narudi. Bwana Yesu asifiwe. Only acknowledge your iniquity, that you have transgressed against the Lord your God, and have scattered your charms to aliens, deities under every green tree, and you have not obeyed my voice, says the Lord. Just acknowledge your iniquity. Tambua na ukubali ya kwamba wewe ni mtenda dhambi. Hivyo ndivyo Mungu anaambia kanisa letu usiku wa leo. Tambueni na mkakubali ya kwamba mmetenda dhambi na mmeenda kinyume na mapenzi ya Bwana, na mmeweza kutoa dhabihu zingine kule nje, mmeweza kujiingiza katika mambo ambayo hayafai. Tambueni na mkaweza kukubali, kwa sababu jambo ambalo Mungu anatafuta ndani yetu ni watu ambao watakuwa genuine, watu ambao watakuwa na ukweli ndani yao, watu ambao watasimama na waseme ya kwamba kwa uhakika tumekubali ya kwamba sisi Israeli, sisi wana wa Yuda, sisi kanisa la Gilgil, sisi parokia ya Gilgil, tunakubali collectively and individually tumeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kunena mara mbili without a reason. Ngai ndangĩaria maita merĩ hatarĩ gĩtũmi. Ninajua mtu anajiuliza, kwani mimi nimetenda nini? Na ninajijua vizuri sana, but God is saying, wewe ambao unajijustify na kusema ya kwamba hauna dhambi, wewe umekubalika sana mbele za Mungu, wewe ni kiongozi ama mchungaji kama mimi, Mungu anasema ya kwamba nirudie kwa moyo wako wote, Kwa sababu ndani yako ninaona mtu ambaye anatenda dhambi milimani, anatenda dhambi chini ya miti, anatenda dhambi katika mjini wetu wa Gilgil, anatenda dhambi katika vyumba na makazi mengine ambayo tunaenda kule. Bwana Yesu asifiwe. And God is speaking to every one of us ya kwamba this is a time to come back to him. Mstari wa 14, return O backsliding children. Nirudie wewe mtoto ambao umerudi nyuma, says the Lord, for I am married to you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. We are married to God. Na sisi ndio tumemuondokea. Kwa sababu ya uzinzi wetu tumemuondokea Mungu. Kama jinsi ambavyo mke anaweza kuondoka katika nyumba yake ama mume aweze kuondoka katika nyumba yake na aende katika chumba kingine ambacho kina mtu mwingine ambao sio mpenzi wake. Mungu anasema kitutazama tunakaa jinsi ile ile. Tumeondoka katika nyumba yetu, mahali ambapo Mungu ambaye tumeunganishwa na yeye, ambaye yeye alinunua kanisa lake, sisi tukaweza kuondoka pale kupitia damu yake, akalinunua kanisa na kulifanya takatifu, lakini sisi tunajiondoa na kujipeleka katika anasa. Mungu anasema nirudieni. Praise the Lord. God is saying, come back to me, return to me, and I'm gracious and slow to anger, and I will forgive you. Praise the Lord. Na nimesema ya kwamba hii haisazi wazee na haisazi vijana. Na diposa tuliambiwa kusanyeni wazee, wamama, watoto, hata wale ambao wananyonya. Kusanyeni hata wale ambao wako katika ndoa, walioingia ndoa jana. Na ninataka uone kwa nini Mungu anatumia hiyo imagery ya wale ambao walioa jana, mme ambaye bado ako katika chumba chake, msichana ambaye ako katika hema yake. Hao tunaweza kusema ya kwamba since waliunganishwa Saturday na Mungu anaitana Sunday, wale watu hawako katika uzinzi. Lakini Mungu anasema hata wao waambie wanirudie. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunaweza sema ya kwamba wale ambao wananenewa ni hao ambao waliingia katika ndoa na wametoka katika ndoa zao. Lakini Mungu ananena hata kwa wale ambao waliunganishwa ndoa hata leo. Mungu anasema watoke katika vyumba, watoke katika hema zao, wakuje katika kusanyiko, na ndiposa kusanyiko likaweza kutakaswa. Niliwaambia ya kwamba katika kumalizia kwetu, pengine kesho tutakuwa na ibada ya kutakaswa, ibada ya kujitakasa katika Bwana, kwa sababu Mungu ameitana, Mungu amepitisha mwito wake, tarumbeta imeshapigwa, na Mungu anasema usiogope, tell them the truth, I am aggrieved. Ngai nĩ mũrakaru nĩ tondũ wa mehia maitũ. Ngai nĩ mũrakaru nĩ tondũ wa mehia maitũ ta athuri. Ngai nĩ mũrakaru nĩ tondũ wa mehia maitũ ta atumia. Ngai nĩ mũrakaru nĩ tondũ wa mehia maitũ ta ayuthi. Ngai nĩ mũrakaru nĩ tondũ wa mehia maitũ ta atongoria. Ona ithuĩ tũrĩ arĩithi, Mwathani atũcũthĩrĩria ona andũ maihũrĩtwo nĩ ũtharia thĩinĩ witũ, atĩ tũratharia ona tũtegwĩtigĩra, tũkahaica kĩrĩma-inĩ kũrĩa guothe tũngĩoneka wega, nĩgetha arĩa mekwaria marie. Mwathani aroiga ti mũkenu, na no kũhoteke na marakara ma Ngai meya gũka na matũitĩkĩre. Kĩhuhũkanio kĩaya gũka twaga kwĩrira andũ a Ngai. Mafuriko yanaweza kuja na akaweza kutupata kwa sababu ya ghadhabu za Mungu. Mungu anasema nirudieni kwa moyo yenu. Naye ameweza kuweka mikono yake ya rehema, ameweza kujiweka vizuri, ndiposa tukija tukaweza kupata rehema zake. Ngai aroiga njokererai na ngoro cianyu. Mwathani Jesu agocwo. Kwa kuomba, kwa kufunga na kwa kuomboleza. Na tulisema ya kwamba there is no man enough before God. There is no woman enough before God. Hakuna mwanarika kamili before God. Ni sisi wote ambao tunaitwa katika mwito huu wa kumrudia Bwana katika mioyo yetu yote, kwa kuomba, kwa kufunga na kuomboleza. Na hivyo basi wapendwa, kwa sababu muda wetu unaenda ukiyoyoma, wacheni hili neno likazidi kudumu ndani yetu, likatuhudumie tuondokapo kurudi manyumbani, likatuhudumie tukiwa katika vitanda zetu usiku mzima. Tukubali hili neno likaweza kutuhudumia na tujiulize maswali. Je, sisi Mungu akituona kama jinsi ambavyo aliona Israeli na akaona Yuda, Mungu anatupata tukiwa katika hali gani? Ni wapi ambapo tumekosea Mungu hivi kwamba kila wakati anasema nirudieni? Nĩ haha ũtũmire rĩngĩ nĩ maũndũ-inĩ marĩa tũreka mĩciĩ-inĩ itũ, Rĩngĩ nĩ maũndũ marĩa tũreka tũrĩ wĩra-inĩ gwitũ. Pengine ni mambo ambayo tunafanya katika shirika, katika kanisa letu. Ni mambo gani haya Mungu anaona ya kwamba ni kama uzinzi ambao unafanyiwa juu ya milima, chini ya miti, mijini na mahali pale pengine? Ask yourself individually. Na tutakapokuwa tukija mahali hapa siku ya kesho, kila mtu akiwa amenyenyekea mbele za Mungu, na ukiwa umetambua ni mahali wapi ambapo Mungu akikutazama anaona tumejawa na uzinzi. Praise the Lord. Ni aibu sana kwetu mbele za Bwana kwamba Mungu akitutazama haoni utakatifu ndani yetu. Kama jinsi nilivyowaambia jana, Mungu akitazama kanisa alioni jinsi ambavyo tunaliona na macho yetu ya kimwili. Anaona kanisa lililojawa na wazinzi, lililojawa na wezi, lililojawa na wauaji, watu ambao hawako tayari kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mwito mkuu ambao tunaitwa nao katika miaka hii mitatu ambao tuko nao katika General Assembly yetu ya kwamba tutamtumikia Bwana. Lakini Bwana akitazama wale watu ambao wanasema tu kwa midomo lakini mioyoni sio vile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika mstari wa 10 tuliona, and yet for all this her treacherous sister Judah has not turned to me with her whole heart, but in pretense. Jambo ambalo linatukura wapendwa, kanisa letu la Gilgil, parokia yetu ya Gilgil, ni kitu inaitwa pretense. Tunasema tunamwabudu Mungu kwa kweli na haki, but Mungu anasema it is in pretense, it is not inside our heart. And therefore God is calling for that somebody ambaye atakubali ni ukweli imekuwa lip service. I want it to be heart service. God is after heart service, not lip service. Tusimame kwa miguu yetu. Ninaomba tupewe wimbo wa maombi tunapojipeleka mbele za Bwana. Na ni vizuri tunapojipeleka za Bwana kila mtu ajiulize na aweze kunena na moyo wake, na ujiulize vizuri sana, kwa nini Mungu ananinenea? Jana kaniambia nimrudie, leo ameniambia nimrudie, na huyu Mungu bado anatuonyesha ya kwamba yeye ni mwingi wa rehema, yeye ni Mungu ambaye ako tayari kughairi hasira zake kwa sababu yetu. Lakini bado akitazama naona watu ambao wanapeana lip service, watu ambao sio mioyoni wanatubu, lakini ni katika usemi tu. Jiulize, ni kwa nini Mungu ananinenea? Ni kwa nini Mungu anakunenea the same message two different days? Mausiku mawili Mungu anatunenea ujumbe mmoja. Jipeleke mbele Bwana. Tuna katika wimbo huo wa sifa, na uambie Mungu ungependa akaweza kukuregea. Mwambie Mungu uko tayari kuja na kuwa embraced na yeye. Uko tayari kuzitubu dhambi zako, uko tayari sasa kurejea na ukaweza kutembea na Mungu mara tena katika jina la Yesu Kristo. Usiitanishwe na Wanaisraeli, usiitanishwe na Yuda ambaye ni dada yake ambao hawakukubali katika mioyo yao ya Bwana. Ambia Mungu, niko tayari kurudi kwako, niko tayari kutembea na wewe katika jina la Yesu Kristo. Sitakubali kukuaibisha tena Mungu, sitapanda katika milima, katika majumba yaliyo juu sana na kutenda dhambi, lakini niko tayari kurudi katika hekalu, niko tayari kurudi katika mahali pako patakatifu na kuweza kuzitubu dhambi zangu. Go before God as we worship and tell God, I'm ready in the name of Jesus Christ.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Unilaza penye majani mabichi, uniongoza kwa maji matulivu, unihuisha nafsi yangu, uniongoza kwa njia za haki, nipitapo bondeni mwa mauti, sitaogopa.
I shall dwell in the house of the Lord days without end in Jesus' name.
Zitanifariji mimi, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
We are confessing before your presence, Almighty God, that holy we are not, worthy we are not, Jehovah God. In the name of Jesus Christ, my God. Father, oh, we honor you, Jehovah God, in the name of Jesus.
Tuimbe hakika, hakika,
Tupeleke mbele za Bwana, tuambie Bwana tunaomba wema wake Jehova.
he Baba,
Rehema zako zitanifuata mimi Jehova God.
zitanifuata mimi, nitakaa,
Zangu zote za maisha yangu Jehova nitakaa ndani yako Baba. In the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, in the presence of God.
nyumbani mwa Bwana
Katika jina takatifu la Yesu Kristo Mfalme.
za maisha yangu.
Oh, we give you glory, Father. We give you honor, Jehovah God, in the name of Jesus.
Alipo Bwana
Oh, inua sauti yako, inua moyo wako mbele za Bwana.
yote yanawezekana.
Mwambie utakubali kuishi katika nyumba yake, utakubali kuishi katika uwepo wa Bwana, utakubali kumrudia Bwana wakati kama huu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo.
Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana, yote yanawezekana.
Kupitia fimbo yake na gongo lake zitakufanya ukaweze kukaa karibu na yeye katika jina la Yesu Kristo. Ambia Bwana ungetaka kumkaribia mara tena.
Alipo Bwana yanawezekana.
In the name of Jesus Christ. Ungependa kukaribia uwepo wa Bwana, ungependa kukaa katika uwepo wake na kutembea katika uneni wake na kutembea katika neno lake na kukubali kurudi katika mawasia yake na katika njia zake katika jina la Yesu Kristo.
Yote yanawezekana. Alipo Bwana
Inua sauti yako, inua moyo wako mbele za Bwana, mwambie wakati huu katika ibada hii ya uvuvio, hutaki kuondoka mahali hapa kama Bwana ataweza kwenda pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo.
yanawezekana. Alipo
It is not in vain that God is speaking to us for the second time that come back to me, return to me in the fullness of your heart, in the mighty name of Jesus Christ.
yanawezekana, yanawezekana,
Oh, we worship you, Jesus.
yanawezekana.
We give you glory, Father.
Alipo Bwana yanawezekana,
Jina la Yesu Kristo. Oh, hallelujah. Bashakantari bosekentai.
yanawezekana,
Rimasaikari boshekentai. Riboshekente rimasakantaya.
yanawezekana. Alipo Bwana
Oh, we worship you, Jesus. Oh, we give you glory, Father.
yanawezekana,
We honor you, Jehovah. In the mighty name of Jesus, Father, tunakuabudu, tunakusifu ajabu kwa sababu ya uwepo wako ulio pamoja nasi.
yanawezekana. Bwana
We thank you kwamba wewe ni mwingi wa rehema na hutabaki Baba kuwa na hasira milele.
yanawezekana. Baba
In the name of Christ, my God.
Baba,
Tunakuheshimu Baba, tunasema asante Mfalme. No one is like God. This passes your own.
yote yanawezekana,
Oh, we worship you, Jesus. Oh, we worship you.
yanawezekana.
Holy is your name, God. Mighty is your name, Jehovah Father.
Bwana, yanawezekana,
Katika jina la Yesu Kristo Mfalme, twanyenyekea mbele zako Baba, twanyenyekea mbele zako Jehovah God, in the name of Jesus.
yanawezekana,
Oh, hallelujah. We worship you, we worship you, we worship you, we worship you, God.
yanawezekana. Alipo Bwana
Katika jina la Yesu Kristo Mfalme wa falme, katika jina la Yesu Kristo.
yanawezekana, tutavua
Ua mapambo yetu,
mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu, mioyo
vyote vya thamani kwetu, yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
twale yako, tuta na utembee nasi, tutavua
Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu,
vitu vyote Bwana, mioyo yetu, mioyo
yetu twaleta mbele
twaleta
Utakase na utembee
nasi.
Tunaomba utuonyeshe njia yako.
Tunaomba wewe uonyeshe njia zako.
Bwana wa
Usikie kama huendi nasi, kama
huendi nasi, hatutaki kutoka hapa,
Toki
hatuwezi
Hallelujah. In the name of Jesus. Enda nasi Baba.
Tunaomba, tunaomba uwepo wako uende nasi.
Inua sauti yako useme
Ewe Bwana, ewe Bwana
wa majeshi,
Tusikie.
Kama huendi nasi, kama huendi nasi, hatutaki
kutoka hapa,
hatuwezi, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
As we sing it again, tuinue mikono yetu, mkono wetu wa kulia, tuinue mkono wetu wa kulia tunapoapa mbele za Bwana, tuinue mkono wetu wa kulia tunapoapa za Bwana kupitia ule wimbo.
Kwa maana umetuita kwa jina lako, twalilia, twalilia, e Bwana, utukufu, utukufu na uso wako. Bila wewe, bila wewe tutashinda. Enda nasi, tunaomba, tunaomba utuonyeshe njia zako, kwa maana, kwa maana umetuita kwa jina lako, twalilia, twalilia, e Bwana, utukufu na uso wako, bila wewe tutashindwa. Enda nasi, tutavua,
mapambo
vitu vyote, vitu vyote vya thamani Oh, Baba, mioyo
kwetu.
Twaleta mbele
yako,
tutakase,
tutakase, tutakase, tutavua,
tutavua
mapambo yetu, vitu vyote thamani
Haleluya. Vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaitoa mbele zako Baba,
Mioyo yetu
twatoa mbele zako Jehova Mfalme. Tutakase Baba, tutakase na utembee na sisi Jehova. In the name of Jesus Christ we thank you, Jehovah. Tunapoinua mkono wetu wa kulia na kujipeleka mbele za Bwana katika maombi, kama ishara ya watu wamesikia neno, watu ambao tuko tayari kuzitubu dhambi zetu na kutembea tena na Mungu, watu ambao hatutanenewa tena kama jinsi Israeli na Yuda walivyonenewa na kuambiwa ya kwamba wanasikia, lakini wakifika kutenda wanasema tu kwa midomo, lakini mioyo yao haijakubali. Naomba Baba uwepo waweza kuwa pamoja nasi. Tunaomba kibali chako kuweza kuwa pamoja na sisi Mfalme. Kwa hakika tumetembea katika ujuzi wetu, tumetembea katika kujua kwetu Mfalme, tumeghairi, tumeweza kuasi njia zako Baba, hata kama tunaitwa watumishi wako, hata kama tunaitwa wapendwa, hata kama tunaitwa viongozi, tumetoka katika uwepo wako Jehova na tukatembea katika njia zetu Mfalme, lakini katika jina la Yesu Kristo Tuko mbele zako na mbele ya rehema zako Mfalme, maana umetuambia kwamba wewe ni mwingi wa rehema. Wewe ni Mungu ambao ni mchache wa hasira Mfalme. Wewe ni Mungu ambaye hautaishi Baba na hasira milele. Tuko mbele zako Mfalme tukiwa wazee, tuko mbele zako tukiwa vijana, tuko mbele zako tukiwa kanisa la Gilgil, tuko mbele zako tukiwa parokia yetu ya Gilgil. Tunapokuja mbele zako Mfalme, tunakubali ya kwamba ni sisi unanenea Baba. Tunakubali ni ukweli tumepanda katika milima na kule katika milima tunatenda dhambi Baba. Tumekubali tumeenda chini ya miti yenye majani mabichi na huko Baba we are practicing harlotry. But in the mighty name of Jesus Christ, we are before your holy presence tonight as we pray for your forgiveness, God. Tusamehe Baba, tutakase Mfalme, tuoshe na damu ya Yesu Kristo, tukakubalike katika jina la Yesu Kristo, maana wewe ni Mungu mtakatifu wa watakatifu. We worship you, God. Tunakuheshimu Baba, tuko tayari kutembea katika njia zako Baba. Tuko tayari Baba kusimamisha kanisa lililojawa na utakatifu. Uzinzi wetu Baba, our adultery ambao Baba you are able to trace in our midst, we are ready, Father, to walk with you once again. Forgive us, Father, we pray. Katika ibada hii yetu ya uvuvio tunaomba Baba tusamehe, tutakase Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukitutazama kama viongozi, we've not be able to lead your people in the right ways, my Father, kwa sababu ukitutazama pia nasi tuna ule uzinzi Baba. Tusamehe, twakuomba kama viongozi wa kanisa. Samehe washirika wetu Baba, samehe watumishi wanaotumika katika madhabahu, wanaotumika katika praise and worship and intercessory. Tutakase Mfalme, tunapoinua mikono yetu kubariki watu wako, baraka zikaweza kuanguka juu yao, kwa sababu mara nyingi Mfalme twainua mikono yetu iliyojawa damu, mikono iliyojaa unajisi, na tunapoinua mikono kwa wapendwa wanapokea laana badala ya baraka. Tusaidie, tubariki mara tena Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Baraka hizi Baba tunaziomba ziwe kwetu tulio hapa na ambao Baba wanasikiza na kutazama wakiwa manyumbani, hata Baba wabadilishie maisha yao, tukaweza kuinuka mara tena na tukaweza Baba kuziacha njia zetu potovu na kuifuata njia ya utakatifu katika jina la Yesu Kristo. Ni ombi letu ya kwamba Baba kanisa letu na parokia yetu itasimama na utakatifu na itaweza kupaa na kukukaribia zaidi Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. We shall not walk alone, God. Na Baba, usipotembea nasi Mfalme, hatutaweza kutembea, hatutaweza kuondoka. Tuomba kutembea nawe Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. We thank you, God. We bless you, Father, because you are ready to forgive us. Asante Mfalme, twakuabudu, twasema ni asante Jehova. We know, Jehovah, together with you, Father, we shall be able to move far. Na kwa sababu wapendwa tulio hapa Mfalme, wengine wetu tumebeba mizigo mizito ya manyumbani ambao pengine wakati mwingi inaturudisha katika dhambi. Tumebebana wazee kwa waume, watoto na wazazi wao. Tuna shida nyingi ambazo zimetukumba na kutuzingira Mfalme. Taomba Baba ukaweza kutuondolea katika jina la Yesu Kristo. Kuliko na shida kati ya mume na mke, Baba tuomba ukaweza kuingilia na kuleta amani yako Mfalme. Mahali ambapo kuna shida kati ya watoto na wazazi wao, we pray that there shall be peace in the name of Jesus Christ. May it be in our workplaces, wherever we are, na mahali ambapo tunatumia siku na masaa yetu mengi kila siku, tunaomba uishi katika jina la Yesu Kristo. Tunapoomba pia baraka katika kazini kwetu, mahali ambapo tumeajiriwa, katika biashara zetu na mahali popote ambapo tunapata lishe yetu ya kila siku, we speak your blessings in the name of Jesus Christ. As you forgive us, we pray for your blessings ambazo Baba zitatupanua kiimani, zitupanue kibiashara, zitupanue kazini, zitupanue katika familia zetu. Twakushukuru Mfalme, hata tuondokapo mahali hapa na kurudi sehemu zetu za makazi, tuomba Baba uwepo ukaenda pamoja na sisi Mfalme, ukatufikisha katika maboma zetu Baba, tukapate baraka mahali pale Mfalme, na kwa mapenzi yako Baba ukatupa nafasi nyingine ya kuja mahali hapa kesho, nasi tutaiabudu na kulihimidi jina lako Mfalme, tutakapo Baba kuwa tukitafuta utakaso wako Jehova, maana hili ni ombi letu la imani katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
And now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Go in peace.